Nisikilize mbona. Ujue kwa siku ile nilivyokuta na ule demu inamaanisha kwamba ulikuwa unamuelewa. Umenisikia sijui? Mwanangu wewe si ndio umeniingiza kwenye mapenzi wewe?
Nimeshindwa kujizuia kabisa yani. Sasa kwa nini nimefanya vile? Haya sasa naenda kupoteza kazi yangu. Toka nimjue Lisa hajawahi kasirika vile hata siku moja.
Hivi mke wangu bado kalala?
Eh, amelala.
Vipi usiku wa jana ulikuwaje?
Yaani kwamba unataka kumaanisha nini boss?
Namaanisha hivi, jana alikuwa kwenye hali gani? Hapo kasirika sana choo cha mimi kuchelewa kurudi.
Hapana, hajakasirika kaka.
Kweli? Kwa bado kalala?
Eh, yupo.
Yaani hata sijui umeungana na hii. Ka?
Sorry.
Mke wangu, mbona naomba sorry ya nini? Mimi ndo napaswa kukuomba wewe msamaha kwa sababu nimerudi asubuhi na kulikuwa kuna dharura kidogo ilitokea, hata simu ilikuwa na charge, ndio maana nilishindwa kukutaarifu.
No. I'm sorry baadaye.
Hapana, ile ilikuwa ni haki yako kwa sababu mimi ni mume wako, ulipaswa kuwa vile. Nini? Hmm? Hapo khani.
Mdudu tu itakuwa amening'ata.
Dudu. Okay. Mdudu eh? Sawa.
Naomba niende nikaoge.
Okay.
Linda, Linda, hivi unawezaje kuacha mlango wazi, mtu anatoka huko anaingia mpaka ndani, alafu hata hujastuka? Unajua kuna siku utaibiwa wewe.
Baby, ni mara ngapi nimekuambia usije kwangu bila taarifa? Ungemkuta mkoje kalala humu ndani.
Tatizo mimi sina kosa, tatizo ni wewe upokei simu. Nimepiga simu jana usiku hukupokea, na nikapiga tena leo asubuhi tena sana na haukupokea simu. Nikajua labda kuna matatizo, na ndio maana nikaamua kuja kuona.
Umenipigia simu sijapokea. Mimi ningeamka lazima ningekupigia. Yaani hata iweje lazima ningekupigia tu. Mimi siipendi hiyo tabia. Yaani siipendi kabisa. Na mara nyingi tu nishakwambia sitaki uje kwangu bila taarifa. Na ukija kurudia tena hii tabia, mimi na wewe tunaachana.
Sasa sikiliza, hayo mambo ya kuachana ndo ambayo siyataki. Mimi kama ni kosa nimefanya sitarudia tena, lakini nilikuwa sina jinsi, nimepiga simu hukupokea. Kwa hiyo hayo tuyaache. Sawa mpenzi wangu. Na unajua kwa nini nimefanya haya yote? Sababu nakupenda.
Hata mimi nakupenda, ila hiyo tabia yako uiache. Kwa hiyo baby, ngoja kwanza nikakoge nibadilishe pedi, alafu tuje kuongea.
Sawa, hamna shida. Fanya hiyo.
Sema ya kusikiliza.
Sita, unajua mimi nakupenda sana. Naomba unisamehe kwa situation ambayo ilitokea. Unajua ulinionyesha dunia nyingine kabisa ya mapenzi yako. Na mimi sitaki kutoka.
Kwa nini mwanangu mimi unanichukuliaje? Hmm? Unanipanga au si? Yaani unaniongopea.
Hakuna chochote ambacho nakudanganya. Naomba unisamehe kwa kilichotokea. Sijafanya kwa kudhamiria.
Nisikilize mbona. Ujue kwa siku ile nilivyokuta na ule demu inamaanisha kwamba ulikuwa unamuelewa, umenisikia sijui? Mwanangu wewe si ndio umeniingiza kwenye mapenzi wewe? Umenishawishi mpaka nikawa na wewe. Mimi nilikuwa nataka mambo hayo. Mimi nilikuwa sitaki kabisa mambo hayo ya mahusiano. Yeye unakuja kufanya mambo kama haya.
Unajua mimi kwenye dunia yako ya mapenzi sitaki kutoka kabisa. Tusamehe. Sina.
Mimi niache bana. Oya wewe. Oya wewe. Hapa unaongea na Stella. Niletee kigo zako. Niletee ushamba kabisa. Nichukulie poa kirahisi rahisi hivyo eti oh Tina nikisikilize. Oya. Niletee ubrazameni mwanao.
Ah, sera wangu nimekuelewa. Lakini unajua hiyo dini yako ya usera mimi ndo ninayoipenda.
Unajua nini beach boy, wewe ushajua kwamba mimi muuni nimekuzimikia, nimekubelieve ile, ndio maana unachukulia udhaifu, au sio? Kwa sababu unajua kama mapenzi yanauma wewe.
Najua bwana nimekukumbuka.
Vipi nakufa?
Baby, unajua wewe unanishangaza sana. Unajua sio kawaida yako kabisa wewe kuoga asubuhi. Una nini?
Hamna kitu.
Mbona unaonekana una wasiwasi sana?
Mimi?
Hmm? Yaani unaonekana hauko sawa kabisa. Hebu niambie, una shida gani?
Pia nini mlongo? Nilikuwa nawaza
Hilo tu. Kweli? Wallahi. Oh. Unajua nini baby? Nakupenda. Unataka kutambua kwamba mume wako anakupenda sana sana kuliko chochote. Ah.
Nakupenda.
Oya, leo umeingia mkimbo wapi bwana? Yaani leo umeingia mivikisio. Yaani mimi sasa hivi na keuke. Bwana wako ananijua. Yaani nini nikipandisha maruani hapa, nikipandisha maruani na kuchapaza sasa hivi. Yaani mwambie demu wako nitamsukuma ujue huyu. Tena nasema kuingilia mapi.
Yaani nisikilize kwanza. Yaani katika siku ambayo sitaki ugomvi ni leo. Na sijui kabisa ugomvi. Beli. Si ndio wewe unipigia simu kama una shida ya pesa? Eh? Nikatoka zangu nyumbani vizuri tu. Nimeenda kutoa hela na kuja hapa nikusurprise, kumbe najisurprise mwenyewe. Nakuta na utomboi wako.
Unasema
Yaani hapa nimekuja, yani nataka jibu moja tu. Kati ya mimi na huyu kidampa wako. Nani unamtaka?
Hivi niwaambie. Nishaona wewe kumwacha usumbuliwa.
Sabati. Nataka jibu hili moja. Kati yangu mimi na huyu kidampa wako. Nani unamtaka?
Nakusikiza eh.
Mimi nilijua.
Fresh bwanangu. Naamua kumchagua, si ndio? Bali yes, ana mawe, mi sina mawe, sina kitu, muuni fresh, amna noma. Unatambua mimi swala limeniumiza kinyama, yani sijawahi kupitia kwenye situation hata siku moja, ndo kwanza leo. Mwanangu umeweka studio kwenye maisha fresh. Basi kumbuka ulinishawishi mimi kuingia kwenye masuala ya mapenzi, nilikuwa sitaki kabisa. Leo hii amekuja kuwa haya sema fresh, hamna noma, baridi. Mi naamini ipo siku utakuja kunikumbuka. Baki naye
Wewe usimalingia pesa mama mtu.
Fresh. Ai, wanao apply nano
Yeah.
fresh.
No, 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 no.
Sawa mama, nashukuru.
Baby, it's too much. Naweza sema inatosha.
Nigie kiti mtani.
Shafika kikomo kufosi.